Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Mpendwa na wewe mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo, na ninapenda nikukaribishe katika siku ya leo kuweza kuungana nami ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na pia katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema, iweni nuru na iweni watakatifu. Mpendwa, tunaishi katika siku za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho, na ndiyo maana wewe hapo ulipo katika maisha yako ya kila siku ni vema umutangulize Mungu. Lazima Mungu apewe nafasi ya kwanza, above and above and above all things. Yesu awe wa kwanza, apewe nafasi ya kwanza, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema kwamba tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Sijui hapo ulipo unapitia magumu gani? Sijui hapo ulipo wewe unapitia mateso gani? Sijui mpendwa, hapo ulipo unapitia majaribu ya namna gani? Lakini katika siku ya leo nataka nikufariji nikutie moyo na nikufariji kwamba Yesu Kristo alishinda. Hayo yote unayoyaona ni mbwembwe za mwovu shetani, ni vitisho vya mwovu shetani, maana ameona kwamba umesimama imara, ameona kwamba wewe unaishi sehemu salama. Ninaposema kwamba unaishi sehemu salama, mpendwa, simaanishi kwamba umejenga jumba lizuri sana na unaishi labda sehemu wanakaa matajiri tu. Hapana mpendwa, ni kwa sababu wewe uko ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo shetani ana wivu sana, na unajua huwa anatumia njia mbalimbali. Anaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni kukataliwa, au wewe kuonekana ni mtu asiye na thamani labda kwenye dini lako mpendwa. I don't know. Inaweza kuwa ni njia yoyote ile, au wewe umetafuta mchumba umekosa, au wewe hata wazazi wamekukataa kwa sababu tumekubali kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani ni mpumbavu, shetani ni muovu sana, na anatumia wanadamu wale ambao hawajamkabidhi maisha Yesu Kristo, maisha yao Yesu Kristo, kwamba awe Bwana na Mwokozi. Na wewe hapo ulipo mpendwa, sijui kama kweli ulishakwisha kumkabidhi Yesu maisha yako atawale. Kuna wimbo unasema, tawala Bwana tawala mahali hapa maisha yangu, sijui kwenye afya yako, uhai ulionao atawale Yesu. Kwa kila pumzi unayoivuta atawale Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ndio utakuwa umemshinda shetani. Hata ukiwa katika wakati mgumu, wakati ambao hautabiriki, yani hata hauoni future, hata unaona kwamba your destiny haipo tena. Pendwa, ukijua kwamba Yesu anatawala maisha yako, wewe hauna haja ya kuogopa, wala usitishwe, wala usiwe na wasiwasi yoyote. Pendwa, Yesu alishinda kifo na mauti. Yesu alimshinda mwovu shetani. Kwa hiyo hakuna kilichobakia. Shetani lazima tumwambie akae pale anapostahiki kukaa, ni chini ya miguu yetu. Mkanyage shetani. Wanakuambia wewe utamkanyagaje shetani? Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukisha kumkabidhi Yesu maisha yako mpendwa, lazima wewe utakuwa na uwezo wa kumkandamiza shetani, wa kumvuta masikio mpendwa. Tasema shetani ni roho, utamkamataje? Vivyo hivyo mpendwa, wewe muweke sehemu anapostahiki, sio akunyanyasa shetani.
Lazima wewe umnyanyase, kwa sababu aliye ndani yako anayetenda sio wewe, ni yule aliye ndani yako, na ni Yesu Kristo. Na kwa kuwa wewe uko ndani ya Yesu, lazima na Yesu yuko ndani yako. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe, nimekuja na ujumbe unaosema kwamba ishi ndani ya Yesu na fuata njia zake Yesu Kristo. Pendwa, tukasome maandiko matakatifu, maana watu wengi katika siku hizi tulizo nazo wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Atusome maandiko matakatifu hapa katika Yohana Mtakatifu hapa sura ile ya 15 tunaanzia mstari wa 3. Anasema hivi, maandiko anasema hivi, tutaishia mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. Akasema hivi, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Maana vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu. Kwa hiyo utajua Yesu mwenyewe ndiye mzabibu. Vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu, narudia, mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi hayo hukusanywa na kutupwa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amina. Kwa hiyo mpendwa, haya ni maandiko matakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mzabibu wa kweli, na ndiyo maana akasema hivi, anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. Kwa hiyo mpendwa, unaposikia maneno ya Yesu Kristo, unaposikia habari njema ya ufalme wa Mungu, na tunapoongelea habari njema ya ufalme wa Mungu mpendwa, hatuongelee sadaka. Wapendwa, wewe kwenda mbinguni sio sadaka. Najua watu wengi hawatapenda hii, watasema maana wamefundishwa mafanikio. Unajua habari njema ya ufalme wa Mungu mpendwa, sio ya matoleo. Hiyo sio injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ya matoleo. Habari njema ni ya kuwaleta watu kwa Yesu, ili kwamba muweze kuwa kama maandiko yalivyosema hapa, mtakuwa wanafunzi wangu. Hata wewe mwenyewe unajua wazi, unafahamu wazi, unaona wazi kwamba huyo kiongozi wa dini au wa dhehebu lenu anasema wazi wazi kwamba wewe ni muumini wa kwake. Nasema hawa ni waumini wangu, wote utapelekaje waumini wangu? Utawaambiaje waumini wangu wasitoe sadaka? Unaona hawa majambazi hawa, eti waumini wangu, wewe uliwanunua kwa gharama gani wewe? Kwa hiyo sisi tunawaambia Tokeni ndani ya madhehebu, tokeni katika dini, njooni kwa Yesu. Na ndiyo maana amesema wazi hapa kwamba mpendwa, kaeni ndani yangu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Maneno haya ni maneno, ni injili yenye uzima, yenye uhai. Maana wewe kama uko ndani ya Yesu Kristo, na hapa ndo kuna shida ya walokole wengi. Hii ndo shida na tatizo na kansa ambayo inawatesa na kuwahangaisha wanadamu wa leo. Nikupe mfano mzuri mpendwa. Angalia yule kiongozi wa kanisa au dhehebu au dini la Roman Katoliki anafanya ziara katika nchi za bara la Asia. Pia anatembelea sehemu za Oceania. Huko mpendwa, unaona watu wanakuja wanampigia magoti. Oh, wanasema, wengine wanalia, nimefurahi nimemwona Papa Francis. Oh, nilikuwa najua sina uwezo ningefika huko. Oh, nimemuona. Oh, it's so amazing, so wonderful kumuona Papa Francis. Haleluya. Pendwa, hawa ni vipofu, lakini unapowahubiria habari njema kama hii ya kuambia wapendwa, sisi hatuhitaji kuwaona wanadamu, wewe hauhitaji kuniona mimi ndio uanze kusema, yani onyeshe kama umemgusa Yesu. Lia kwa kuwa umempokea Yesu. Pendwa, wewe takiwa ulie machozi ya furaha kwa sababu unafahamu na unaamini kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu kile cha uzima wa milele. Papa Francis, askofu wenu, bishop wenu, awe ni wa kizungu, awe ni Mwafrika, awe ni hawa wanajiita brown, au mtu au binadamu yeyote, hawezi kuliandika jina lako katika kitabu kile cha uzima. Jina lako itaandikwa katika kitabu cha uzima wakati na kipindi na kipindi utakapompokea Yesu Kristo na ukafanya hivi. Neno linasema kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaeni ndani ya Yesu Kristo, wapendwa. Najua watu wanadhani kwamba kuhubiri Injili ni kuja na misamiati mirefu. Mtu anakuja anaongea mapointi mambo makubwa ya kujiendeleza kimaisha, ya kufanyaje na nini, mambo kama haya Farisafa za ajabu ajabu. Watu wanadhani hiyo ndio Injili. Hapana wapendwa, hayo ni maneno ya kawaida tu, hekima za ubinadamu. Injili ya kweli ni hii inayokuambia wewe, kaa ndani ya Yesu. Unataka nini more than this? What are you looking for more than this? Kaa ndani ya Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo. Anasema kaa ndani yangu. Anasema kaa ndani yangu mpendwa. Anasema ukae ndani yake yeye Yesu Kristo. Maana anasema hivyo kwa nini? Amesema kama vile tawi la mti. Wewe unajua tawi la mti. Anasema kwamba lile tawi haliwezi kuzaa matunda kama halipo ndani ya mzabibu. Sasa kumbe Yesu mwenyewe ndiye mzabibu. Na ndiyo maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba sisi ni viungo mbalimbali ambavyo vimeujenga mwili. Kwa hiyo inatakiwa tufanye kazi moja ya kujenga ule mwili. Yesu Kristo ndo mwili. Na ndo hapa neno linasema kwamba yeye ndiye mzabibu. Maana wewe kwa mfano ukiwa kidole ukasema mimi sina haja na sehemu nyingine za mwili, Sasa au wewe utafanya nini? Kidole hakina macho. Kwa hiyo ndo vivi hivyo mpendwa, anasema kwamba yani kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda pasipokuwa ndani ya mzabibu, anasema wewe na mimi hatuwezi kuzaa matunda tusipokuwa ndani ya Yesu. Sasa siku hizi tulizo nazo, yani ni dunia iliyopotea, dunia ambayo imefikia pabaya. Na nikukumbushe mpendwa, nikwambie wazi, hizi ni nyakati za mwisho. Yani na hii sio ya kutafuta tafuta au ya kwenda kufanyia research. Hakuna haja ya kufanya research kwamba ili kwamba wewe utambue kwamba hizi ni siku za mwisho. Mambo yote yaliyotabiriwa yanaonekana, dalili zote zinaonekana. Angalia kitu cha kwanza, yani nikupe mfano rahisi sana. Angalia wanadamu wanavyopenda pesa, wanavyojipenda wenyewe, wanavyopenda maovu kuliko wanavyompenda Mungu, au wanavyotukuza maovu. Wanakwambia ushoga, gayism and lesbianism, haya makundi ya LGBTQ2, LGBTQ 2I+ whatever, kwamba hizi ni haki za binadamu, yani matendo yale ya watu wa Sodoma na Gomora, kwamba ni haki za binadamu mtu awe shoga. Na Mwafrika amekaa chini anasikiliza, ni mzungu amesema bwana. Mzungu akisema lazima tusikilize. Nani? Nani? Mzungu gani huyo? Yesu mpendwa sio wa kabila fulani. Na nikwambie wazi kwamba Yesu Kristo wa Nazareti, japo ametokea katika taifa teule la Israeli, Yesu sio wa taifa lile peke yake. Maana amesema yeyote anayempokea Yesu Kristo anafanywa au anafanyika kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu sio wa taifa la Israeli. Wakijichanganya, wakienda wakimkubali mpinga Kristo, Mungu anateketeza, anaangamiza mpendwa. Hey, na hapa ndo sasa watachemsha sasa. Kwa hiyo wewe mpendwa, usijukatishwa au wewe ni Gentiles, hamjui Mungu, hamjui jinsi ya kuabudu. Pendwa, kuabudu sio kwenda kugonga kichwa kwenye ule ukuta wa Yerusalemu au anze kuambia oh, sehemu takatifu ni hii na hii. Hapana, maandiko yanasema mpendwa, wakati umeshafika na ni sasa kwamba waabudu wa kweli wanamwabudu Mungu katika waabudu halisi wanamwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Sio mpaka uende kanisani waanze kuzungusha viuno eti unamchezea Mungu, unaruka, unamrukia Yesu, unamrukia Yesu. Hicho Kiswahili umekitafsiri kweli? Yaani umrukie Yesu, unamzungushia Yesu kiuno, unacheza kwa Yesu. Mbona hujaenda kucheza kwa rais wenu? Mbona hamchezi kwa marais wenu? Mbona hamwendi kuwachezea maaskofu wenu? Yaani heshima mnazo hapa wachungaji, maaskofu wenu, hawa wazee wenu wa kiroho, mababa zenu wa kiroho, mamama zenu wa kiroho, hamwezi kumupa Yesu Kristo. Mnamwambia yeye ni wa kuchezewa tu, ni wa kuchezewa Yesu Kristo. Huyo Yesu sijui ni wa wapi. Kwa hiyo mpendwa, maandiko matakatifu yanakuambia wazi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akasema kama vile tawi bila kuwa ndani ya mzabibu haliwezi zaa matunda, ndivyo ilivyo kwenu ninyi ambao hamkubali kukaa ndani ya Yesu Kristo, wala hampendi kusikia habari za Yesu. Na kitu ambacho nimegundua katika ulimwengu wa leo, katika dunia tulionayo, ni kwamba watu, siku tulizo nazo, watu wanataka vitu vya Yesu Unisikilize vizuri. Waenda makanisani wengi, walokole wengi, wanadini wengi, watu wa madhehebu wengi wao 99% labda wanapenda au wanataka vitu anavyotoa Yesu, lakini cha ajabu hawamtaki Yesu mwenyewe wala hawapendi kukaa ndani yake Yesu Kristo. Haya ndio maajabu tunayoyaona. Wakristo wapagani, walokole mashetani, waende makanisani, wapagani wa kwanza ndio hawa. Mtu eti ameokoka, yeye anataka abarikiwe na shetani alivyo very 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 smart, akaona kwamba wajinga hawa ninaweza kuwanasa kiurahisi sana, kwa sababu yeye ambaye ndo atakiwa awe ndo the main, yani ndo atakiwa awe kiini, yani awe ndo lengo la mtu kuokoka, kwamba namtaka Yesu ili kwamba nikae ndani yake na yeye akae ndani yangu. Ye shetani anasema hawataki mambo haya. Kwa hiyo akasema na wanavyovitaka na mimi naweza kuvitoa tena kwa wingi na kwa haraka sana. Pesa, pesa mpendwa. Kwa hiyo shetani akaona mbona hawa ni vyambo hawa, Hawa ni wakunasa kiurahisi, yani very simple. Na ndio maana unaona wametoka kwenye injili ya Kristo kukemea dhambi na kuambia watu waishi maisha matakatifu. Sasa hivi kilichobaki, hata wewe nenda, hata wao hao mnaowaona ni walimu wenu. Mwanzoni walikuwa wanakemea dhambi, sasa wameona injili ya kukemea dhambi hailipi. Shetani ameshateka akili za wengi. Mpendwa, anikwambia wazi kwamba katika dunia hii excuse me, naomba unisikilize vizuri. Dunia yote yote yote, uwe ni mtu wa dini gani, umezaliwa katika kabila gani, ukoo gani na sehemu gani ya dunia hii, hakuna mwanadamu yeyote ambaye Mungu hajampa ufahamu au uelewa kwamba kuna Mungu aliye hai, Mungu aliye mtakatifu, muweza wa yote, muumba wa vyote. Unasema wewe unasemaje hivyo na unajuaje hivyo? Mpendwa, ni rahisi sana, kwa sababu kila mwanadamu unapotazama, unapochunguza, unapoona uumbaji uliopo hapa duniani, unajua wazi kwamba hapa lazima yupo Mungu au yupo kiumbe ambaye ni mwenye nguvu na mamlaka yote, aliyeumba vitu vyote hivi. Angalia mpendwa, unaona msimu wa mvua, msimu sijui wa baridi, msimu wa joto, msimu wa kupukutika, msimu sijui wa nini. Haya yote yanatokea tu. Kwa hiyo they do not come from nowhere, yani havitokei tokei from nowhere. Lazima alitengeneza, aliumba Mungu. Huo ndio uumbaji. Lakini sasa watu, hata kuna wengine wanamjua Mungu vizuri, wamesoma hata theolojia, lakini sasa ule ufahamu, na hii ndio itakuwa hukumu ya watu wengi. Yani wana ufahamu na uelewa wa Mungu, lakini sasa wamechagua kutumia ile knowledge kwa njia mbaya, kwa manufaa yao. Mtu anakwambia eti panda ndio utabarikiwa. Yaani watu mnakuwa wajinga, unashindwa kufanya kazi, mnataka vitu vya burebure tu from nowhere. Yaani wewe Mungu Yesu akubariki, lakini wewe uwe bado ni maraya, wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi, wewe ni msengenyaji, wewe ni muongo, wewe ndio mumbea wa kwanza kanisa. Hata una hizo dini zenu na vurugu na chafua ni hovyo hovyo. Alafu Yesu akubariki. Hivi shetani atashindwaje? Shetani atakosaje kuwanasa vizuri sana, maana yeye ana ndoano, ameshaweka vyombo pale, na ninyi kwa sababu mnaonekana ni samaki wenye njaa na mnachokitaka shetani anakileta, anakuwa amening'iniza hivi. Au ukishaona unasema hapa ndo kwa mtumishi wa Mungu. Watakosaje kuwanywesha mafuta ya upako? Watakosaje kuwanywesha maji ya upako? Watakosaje kuwauzia uchawi ndani ya kanisa? Watakosaje kuchukua pesa zenu? Unashindwa kutunza familia yako, tunamtolea Mungu, ndo utaenda mbinguni. Mimi nakwambia wazi siku ya leo, hakuna yeyote mwanadamu atakayeenda mbinguni kwa kutoa sadaka. Kama ulishapasoma katika maandiko matakatifu sehemu inayosema kwamba utoaji wako utakupeleka mbinguni, kuanzia leo unaacha kuhubiri injili ya Kristo. Nitaacha kuhubiri injili ya kweli ya mkombozi wetu Yesu Kristo. Maana mpendwa, kwenda mbinguni au kumpokea Yesu ni wewe kukiri kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana, na pia mpendwa, uamini kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, na kisha sasa uache maneno yake yakae moyoni mwako, uamini katika moyo, ndani ya moyo mpendwa. Sio hivi naona, yani Wakristo wanavaa kama maraya, wajinga, wapumbavu walio wakupindukia. Tumeokolewa kwa neema. Hii neema inaturuhusu kufanya tunavyopenda kuishi. Mashetani, kwa jina la Yesu Kristo, we watoto wa shetani ninyi, tumeokolewa kwa neema. Neema inamaanisha kwamba mpendwa, wewe haulipi chochote. Wokovu gharama yake, malipo yake, wewe ulikuwa hauwezi. Kwa hiyo pokea bure, lakini haikwambii kwamba ishi kama maraya, wahuni, wazinzi. Huo ni ulimbukeni wa kupindukia mpendwa. Kwa hiyo anasema wazi mpendwa kwamba tukae ndani yake na yeye ndani yetu mpendwa, maana akasema pasipo hivyo hawezi kuzaa matunda. Na akasema kwamba yeyote asiyekaa ndani yake ni kama vile tawi ambayo limejitoa kwenye mzabibu. Anasema hili lazima likauke. Ndio amesema mpendwa, atasema kwamba tawi hilo lazima itanyauka, dry. Kwa hiyo Wakristo wengi waenda makanisani wengi, labda hata wewe ni mmoja wao, wameshatoka ndani ya Yesu Kristo. Yaani Yesu hawamtaki, wanataka dini zao, wako radhi, wako tayari kufia dini, wako tayari kupigania dini, wako tayari kumpigania askofu wao, nabii yao, mtume wao. Na ndio maana unaona watu wanarushaga maneno machafu mitandaoni. Ukigusa nabii wao leo wanasema oh, muache leo baba yetu, tunamtaka baba yetu. Wapumbavu watu kama hawa wanaandamana eti wanamtaka nabii wao, wanamtaka askofu wao, wanamtaka mhubiri wao.
Mbona sijaona mnaandamana mnasema tunamtaka Yesu, tunamtukuza Yesu? Mbona maandamano ya namna hiyo hatuyaoni? Wajinga ni watu wa namna hii, hawako ndani ya Yesu. Maelfu na maelfu wameandamana kwenye mataifa hayo ambayo Papa Francis anatembelea. Wameandamana, unaongelea maelfu kwa maelfu, na wanaleta watoto eti awabariki, na huyu huyu ndiye anayebariki ndoa za jinsia moja. Hivi watu mna akili? Unadhani kwamba Papa Francis anakupeleka mbinguni? Unadhani kwamba mchungaji wako anakupeleka mbinguni? Unadhani kwamba askofu wako anakupeleka mbinguni? Unadhani kwamba mimi ninakupeleka mbinguni? Unadhani kwamba nabii wako anakupeleka mbinguni? Unadhani kwamba mtume wako atakupeleka mbinguni? Hakuna wanadamu yeyote aliye na mbingu kwa ajili yako. Kwa hiyo kibora au kitu bora, jambo zuri, jambo la heri ya kufanya maishani ni kumtaka Yesu peke yake. Haya mahubiri ya walimu wenu na kuonyesha kanuni, taratibu na sijui anakupa maelekezo ya namna ya kutoa na uone matokeo. Acha nikwambie kwamba hizi ni injili za wapagani, watu ambao hawako tayari kwenda mbinguni, watu ambao hata hawataki kuzisoma nyakati tulizo nazo. Ni watu wa namna hii. Unajua dunia ya leo, ukionekana haujajenga lijengo lizuri sana au umepiga na fence kubwa sana, yani ndani yako una gari, umeweka marumaru ndani ya nyumba yako, wanaona yani we ni mtu wa chini. Hata wewe umekomaa kiroho namna gani, wataona wewe yani ni mtu wa hovyo, yani mtu wa kudharaulika. Pendwa, mimi naambia siku zote, usikubali mtu akushushe kiroho, bora wakushushe katika mambo mengine yote, mambo mengine yote, lakini kwenye mambo ya kiroho asikupe mtu kanuni na formula za kufuata, ila iwe ni Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu peke yake. Ukiwafuata wanadamu leo utaisoma namba mpendwa, maana wamejifanya wajuaji na wasomi wa kupindukia. Na ndio maana unakuta mtu anahubiri anakuambia mimi nimesoma mambo ya theolojia. Shetani wewe. Na ndio maana hata serikali nyingi sasa hivi zimeanza kuingilia mambo ya dini, wanachafua dini au hayo makanisa yenu, dhehebu zenu, wanaanza kusema sasa hivi inabidi mtumike hivi. Mtumishi wa kweli lazima awe amesoma hata angalau elimu ya kidunia, ana degree, au kama hajasoma elimu ya kidunia lazima awe amesoma theolojia na amefikia elimu hii. Uongozi kanisani, fanyeni hivi. Mimi wapendwa, nawaambia wazi, ukiwasikiliza utaona kwamba wanajaribu kuwasaidia ili kwamba watu hawa waache kuwarubuni ninyi, waache kuwaibia. Lakini mpendwa, utaona kwamba hapa ni shetani. Hizi zote ni njia za mwovu shetani. Hizi ni utaratibu wa mpinga Kristo. Maana serikali ikianza kutoa matamshi ya namna hii na kuforce au kulazimisha kanisa na kutoa utaratibu na maelekezo ya mambo ya kiroho, wao wamefikia kiroho Kwa kiasi gani? Kwa hiyo inabidi na sisi sasa tuende tuanze kuiambia serikali, lazima mtubu dhambi. Hautakiwi kuongoza kama wewe ni malaya, kama wewe unaenda waganga wa kienyeji ili kwamba upate utawala au nyadhifa serikalini, inatakiwa usiwe kiongozi. Tuende kuwakemea ndani ya maofisi yao. Hey, iwe ni vice versa, sio waingie tuanze kuingilia mambo ya Mungu. Lakini sasa wakati mwingine nitawaelewa kwa nini. Kwa sababu hata dini zenu hizo hazimtukuzi Yesu, maana ndio majambazi wa sadaka tu. Yani hawajali wewe hali ulio nayo. Wao ni kama vile yale wanaita ajini chuma ulete. Yani wanakwambia wewe nenda ukachuma huko, kahangaike, kataabike, lakini leta hapo kwa mchungaji, leta kwa nabii, toa vyote. Wengine wanakwambia hawajali hata wanavaaje, wanasema eti ni maana watumishi wa Mungu. Mtu anakwambia yeye hajali wewe maisha yako ya kiroho. Wengine wanasema wazi wazi, au hata wasiposema, unaona hawakemei dhambi, hawakwambii acha uzinzi, acha umaraya, eti anakupa pesa ukajiendeleze. Pendwa, hakuna uhusiano kati ya Mungu na pesa hizo ambazo ninyi mnazikimbilia. Na ndio maana neno inasema kwamba hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Wao sema unapenda pesa na unampenda Mungu, na pesa unaipa nafasi ya kwanza. Angalia watu wengi, anakwambia mchungaji sitakuwepo kanisani bwana, anafuata mzigo sehemu fulani. Mchungaji sitakuwepo leo, kuna katenda nimepata, kuna nini, kuna hiki na hiki. Na hivyo ndivyo mnavyofundishwa wapendwa. Lakini amesema kwamba atukae ndani yake, na akasema hivi, neno lake likae ndani yetu. Pendwa, haya sio maneno yangu, mimi nahubiri injili ya Yesu Kristo, maandiko jinsi yalivyo. Maana amesema pendwa, itakuwa hatari ukipunguza neno, maandiko haya, ukiongeza adhabu yako itaongezwa, ukipunguza na wewe utapunguziwa. Kwa hiyo lazima tuseme au tuhubiri injili ya kweli, injili ya kweli. Awapendwa, Yesu anarudi. Tukae ndani ya Yesu Kristo, tuishi ndani ya Yesu Kristo. Huu ni wakati wa kutoka ndani ya dini, maana kama serikali imeanza kuingilia dini, huu ni uwazi, huu ni ukweli usiopingika kwamba dini, dhehebu, pendwa, sio sehemu ya kumpata Yesu Kristo. Na nikwambie wazi kwamba Yesu Kristo hakai ndani ya dini. Yesu Kristo hana ukabila. Yesu Kristo sio wa taifa fulani. Maana wengi wenu mmezoea kusema, oh, Yesu ni wa taifa la Israeli. Huyo Yesu mimi sio ninayemhubiri mpendwa. Maana leo ni taifa tu ametumia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao ilionekana wana unafuu fulani fulani. Maana ukisoma hata wao hawakuwa wakamilifu nyakati zote. Na ndio maana Yesu amesema tumpokee yeye mpendwa, na kisha atukae ndani yake. Yaani kwa lugha nyingine tuishi ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ukiona serikali imeanza kuvuruga dini, ni kwa sababu ndani ya dini hakuna Yesu. Nimesema ukiona serikali za dunia hii zimeanza kuvuruga dini, ni kwa sababu hakuna Yesu ndani ya dini. Pendwa, Na Yesu Kristo hapatikani ndani ya kanisa yale majengo waliojenga wanadamu. Yesu Kristo anapatikana ndani ya kanisa ambalo ni wewe na mimi. Yaani wewe binafsi, wewe ndo kanisa, na mimi kama mimi ndo kanisa, lakini sio lile jengo aliyojenga mwanadamu. Kwa hiyo wapendwa, tujiandae, tujiandae kwa wakati mgumu ambao umeshafika na ni sasa. Unajua Kristo wanangojea eti unyakuo. Tangojeaje unyakuo wewe na haujaokoka kweli? Unatembea kama maraya, yaani kila neno linalotoka mdomoni mwako linanuka kama vile usivyopiga mswaki. Maana unaamini, oh, nimeokolewa neema, neema inayoniruhusu au inayonipa kibali cha kufanya jambo na kitu chochote nachopenda, yaani neema inayoniruhusu kuishi nipendavyo. Huu ni ushetani uliokomaa, uliokomaa. Huo ni uasi mpendwa, maana maandiko matakatifu hayakuruhusu wewe kufanya unavyotaka. Maana maandiko matakatifu yanatuambia mpendwa, katika kila jambo tufanane kama Yesu. Sasa Yesu anaweza kuvaa hivyo unavyovaa wewe. Yesu Kristo angeenda kununua wigi la Mchina akaweka kichwani. Kuelewa mpendwa, injili kama hii unahitaji neema ya Mungu. Lazima uwe na macho ya kiroho, macho ya kiroho, na pia upate masikio ya kiroho, na pia uwe na hekima za kiroho na ufahamu wa kiroho, sio wa kibinadamu. Vinginevyo utaanza kuwa mchambuzi. Unachambua kwa kina, ni uchambue ufahamu. Unasema, unaanza kubisha, unasema injili hii Bwana, wewe utaishije kama Yesu? Kama huwezi sasa, umeshashindwa, unaenda motoni. Maana hii sio kitu wewe unaweza kufanya kama wewe. Ukisha mkabidhi Yesu maisha yako, kama umempa Yesu maisha yako, anakuja anakaa ndani yako, alafu anaanza kufanya kazi ile yeye mwenyewe. Yani kama nataka kusema jambo ba Roho Mtakatifu anasema hey, shut up, unafunga mdomo. Unataka kuimba muziki, Roho Mtakatifu anasema hapa hamtukuzi Yesu, unaziba mdomo, unafunga. Lakini Wakristo wa leo wanajua miziki ya wanamuziki wa kidunia, wasanii, yani kuliko wasanii wenyewe. Yani wasanii mpaka unakuta hata biti ya miziki yao wanaisahau. Lakini wewe Mkristo unajiita Mkristo, wewe unajiita mlokole, yani biti unaijua mpaka umeweka kwenye viwango bora kuliko mwanamuziki yule. Alafu unakodoa kodoa macho kama shetani, eti nimeokoka, nimempokea Yesu. Yesu, kwa Yesu mpendwa, hatutunzi ya shetani. Mwingine hapa, unajua mali ulizo nazo, pesa ulizo nazo, utumishi ulio nao umetumia njia mbovu. Wengine au kabila kwenye utumishi, wengine mambo ya ukoo, anarithisha mwingine, anatoka babu yake anaingiza sijui bibi yake, mjomba wake, shangazi yake, anakuja binamu, watoto wao, yani mpaka watu nasema hivi, hawa ndo wamepata upako. Wanakuambia sisi ni Walawi, ukoo wa Walawi. Wapendwa, amesema sisi sote tuzae matunda, na matunda haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Pendwa, amesema pia kwamba Tukikaa ndani yake na yeye akakaa ndani yake, amesema utaomba lolote. Amesema ukikaa ndani yake, narudia, kama umekaa ndani yake, ndani ya Yesu Kristo, na yeye akakaa ndani yake, na neno lake likakaa kwa wingi ndani yake, ndani yako. Amesema neno likae ndani yako. Amesema omba lolote. Unataka nini? Amesema omba lolote. Yesu Kristo ukikaa ndani yake, ukikaa ndani yake. Wapendwa, haleluya, najisikia kubarikiwa kwa ujumbe huu. Amesema kaa ndani yangu, na mimi ukikifanya hivyo na kaa ndani yako. Huo ndio wokovu wa kweli. Na neno lake likikaa ndani yako, anasema omba lolote. Amesema kaa ndani yangu na mimi ndani yako, na maneno na neno langu likae ndani yako. Anasema omba lolote, omba lolote na wewe utapewa. Sasa unamwomba nani? Anakupa nani? Hapa mpendwa, unamwomba Yesu Kristo, unapewa na nani? Yesu Kristo mwenyewe ndiye anatoa, sio nabii, sio mchungaji, sio nabii, sio askofu, sio Papa Francis, sio mimi, sio mhubiri mwingine yoyote. Maana unaona wahubiri wengine yani nilipoomba mimi wa mapepo yakalipuka. Mwingine anakuambia wewe unashindwaje kutoa mapepo? Hii ni injili potofu. Huyu mtu ni mpotofu huyu, hatutoi. Yule aliye ndani yako ndo anatenda, anafanya. Na kwa kuwa yuko ndani yako, ukiomba lolote. Shida mpendwa, wewe unaomba kinyume na mapenzi yake Mungu. Na ndiyo maana Yesu alipotufundisha alisema tuseme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni. Na wewe useme mapenzi yako Mungu yatimizwe katika maisha yangu kama ilivyo huko juu mbinguni, kama ilivyo huko juu mbinguni. Kwa hiyo amesema wewe mwenyewe omba lolote. Mimi nimekutana na watu wengi kwenye maisha haya mpendwa, nimekutana na watu wengi, nimeona watu wengi, nimeona au nimesikia waenda makanisani wengi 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 wengi, kwa asilimia kubwa, yani wanaamini au wameaminishwa kwamba wao hawana upako wa kuweza kuomba chochote. Wanaambiwa enda kwa muombaji fulani. Na ndio maana unaona waenda makanisani wengi, walokole wengi, Wakristo wengi ni walemavu wa kiroho au ni wafu katika mambo ya kiroho. Wao wanaaminishwa kwamba akiomba mchungaji tu ndo moto utashuka, akiomba nabii, hawa wanaojiita manabii, unajua wamejaa, wametapakaa, niache kusema, yani wamejaa, wametapakaa kila kona ya dunia, iwe ni huku Amerika Kaskazini, Amerika ya Kusini, nenda Ulaya, nenda Australia, barani Afrika napo ni bara tupu, nenda bara la Asia, wametapakaa kila kona ya dunia. Watu wanaamini kwamba watu wa namna hii ambao wanajipa majina makubwa makubwa kwamba ndio wamefikia viwango vya kukuombea wewe na wana uwezo wa kutoa kile unachokiomba. Hapana mpendwa, maandiko yamesema utapewa. Anayekupa ni Yesu.
Na anayetakiwa kuomba sio mchungaji, anayetakiwa kuomba sio mwinjilisti, anayetakiwa kukuombea wewe ili upate chochote asio Papa Francis, sio nabii, sio mtume, ni wewe mwenyewe. Tatizo ninyi wanadamu hamko ndani ya Yesu. Ninyi walokole, ninyi waenda makanisani, ninyi Wakristo wengi hamkai ndani ya Yesu Kristo, mmekaa ndani ya dini hizo na ndani ya watumishi hao. Ndio maana wanakwambia lazima mimi, yani wewe kufanikiwa lazima mimi nikuombee, au kutoboa nikuombee. Ndio maana nakuonyesha kanuni ya kupata vyote. Hapa kanuni ni hii simple. Unataka kubarikiwa, unataka kuinuliwa, pendwa, kiutumishi na nini? Amesema omba lolote. Tatizo mnataka Yesu awape, lakini Yesu mwenyewe hamumtaki. Kwa hiyo mnataka kila kitu kutoka kwake, lakini lile la mwanzoni aliyosema kwamba ukae ndani yake haulitaki, na ndio maana mtakosa, mtapata tu vya shetani, lakini vya Mungu hampati. Mpendwa, hamtapata baraka za kweli za Mungu, hautapata. Mungu habariki shetani, Mungu habariki mamaraya. Mpendwa, japo upendo wake ni kwa wanadamu wote, waovu, walio wema, walio haki mbele zake, bado mvua inanyesha kwa ajili yao, ajua na nini na mambo mengine. Lakini mpendwa, kwa kuzaa matunda katika ufalme wa Mungu haiwezekani kama we mwenyewe haujakaa ndani ya Yesu Kristo. Wapendwa, nasema siku ya leo, toka ndani ya dini, toka ndani ya dini, toka ndani ya dhehebu, ingia na ishi na kaa ndani ya Yesu Kristo na uanze kuzaa matunda. Pendwa, aniamini kwamba umepokea ujumbe huu kwamba ukikaa ndani ya Yesu Kristo na yeye akikaa ndani yako, maneno yake yakiwa ndani yako, unaweza kuomba lolote wewe mwenyewe na ukapewa. Na anayetoa ni Yesu mwenyewe, anayekupa ni Yesu na sio mwanadamu yeyote. Pendwa, ubarikiwe. Ujumbe huu unaishia hapa katika siku ya leo. Tuendelee kuwa pamoja ili kwamba tuweze kuwa kama yeye. Pendwa, tuweze kushuhudia makuu ya Yesu. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.